Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Ana maneno ya kusema. Kijana wetu anaitwa Hafidh Saidi Rashid, popote alipo aje. Huyu ana wenzake 56 leo wameamua kwa hiari yao kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na wamekuja, wapo hapa, na kwa niaba yao wako wachache watarejesha kadi zikiwemo kadi za kielektroniki za chama cha ACT Wazalendo. Sasa bila kupoteza wakati, anazo sababu zake kwa nini alikuja CCM. Kwa hiyo nisimkatishe utamu. Ndugu yangu, karibu sana.
Ira uchungu. CCM oye! CCM oye! CCM safi! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Ummu Salama mama yetu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba? Uchungu, hasira, amani na penjewa. Siku zote watu wasema mambo mazuri hayataki haraka, lakini naona nafanya haraka. Mama Salama yua, Mama Salama yua, mumuona haya. Katibu mwenezi yua, mumuona haya. Haya, kwanza natambua uwepo wa viongozi wetu wakubwa, natambua pia kamati za ulinzi na usalama, pia vile vile natambua uwepo wa vijana wenzangu wa hamasa na wananchi wote kwa ujumla. Napoa dakika kidogo, nilikuwa nataka mpia zote zilizobakia, hata mchuzi. Haya. Bwana, kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndiyo kila kitu. Bila yeye tusingefika hapa. Katujalia pumzi tuwazima, afya njema, hatuna budi kwa kumpelekea japo kwa uchache shukrani kwa kusema alhamdulillah. Bwana, mimi kwa jina naitwa Hafiz Saidi Muhammad, natokea Shinge Juu, lakini nimesimama hapa kwa ajili ya kuambia wananchi kwa ujumla au kusifia maendeleo ambayo kuwa yamefanywa na viongozi wetu wawili au viongozi wetu wa serikali zote mbili kwa ujumla, akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, samahani. Kwanza nimeona maendeleo mengi sana ambayo kwa yamefanywa na serikali yakisimamiwa na Dr. Hussein Mwinyi, mahospitali ya orofa, mahospitali ya wilaya mazuri na huduma nzuri, pia vile vile maskuli ya orofa ambayo kuwa Dr. Hussein kayajenga, kapewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana akayajenga. Vijana wenzangu, wananchi kwa ujumla, na mengi ya kuongea, lakini nitakatongoa kidogo tu, sitakitongoa mengi. Kwanza tujisifieni kama tuna viongozi bora. Ndiyo, eh? Tujisifieni tuna viongozi bora. Kwanza tumwahidini Mama Samia na Dr. Hussein Mwinyi. Tumwahidi nini? Ah, mimi sijasikia. Nini? Napenjewa. Haya. Bwana, malengo na mazumuni ambayo kwa amenisababisha mimi nisome hapa, kwanza ni tayari nishasifia maendeleo ambayo kwa amefanya na viongozi wetu, mahospitali, maskuli, mabarabara tumeyaona, hatujahadisiwa, sote tuliyaona. Ndio. Kwa hiyo kiufupi mimi nimetoka katika chama cha ACT Wazalendo, nimejiunga na chama cha CCM kwa sababu Iliyonisababisha mimi nihame kule ni maendeleo ambayo kwa nayaona yaliyofanywa na viongozi wetu yamenivutia, na mimi ndio maana nikarudia nikajiunga na chama cha CCM. Na nashukuru kwamba viongozi wamenipokea vizuri, vijana wenzangu pia wamenipokea vizuri. Kwa hiyo hatuna budi kushirikiana kwa pamoja insha Allah, na Allah atatupa nguvu kwa ajili ya kurudisha madarakani viongozi wetu. Tunawaahidi nini viongozi wetu? Mitano tena. Asante. Haya, kwanza kwa ujumla mimi nataka nirudishe kadi ya ACT hapa mbele yenu ili muamini kama nimeamua kuja katika chama cha CCM na kujiunga na vijana wenzangu. Siwezi nikakaa sehemu iliyokuwa sio ni maendeleo. Lazima nije sehemu yenye maendeleo. Nakaa kidogo tu ninapata maendeleo. Sitaki wasifie lakini mwayaona. Haya, kwanza mimi nataka nirudishe hii kadi. Maana kwanza ni wasiwasi mfukoni. Yani tia wasiwasi hii, yani tia wasiwasi mie. Hii mnaiona hii. Yani tia wasiwasi mfukoni. Mbona tumie nirejeshe? Kwa sababu vijana wenzangu mmenipokea, asanteni sana. Mniona? Nisiseme wewe. Nampelekea kiongozi katibu mwenezi uchungu, hasira.
CCM bado ni dogo, tutakulea lea uwe mkubwa, twapa twahidi. Twapa twahidi.
Mheshimiwa Mwenezi, na hao wote wanaokuja ndio katika kundi hilo wanaorejesha kadi za ACT.
Ana hospitali tunazozijenga kama CCM,
Hao wote wanaokuja ni mwenzao wanaorejesha kadi za ACT. Naomba sana tuwapokee.
kama CCM.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.